Juni. Nashukuru Mungu kwa kunitendea miujiza. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kizunguzungu, miguu kuvimba, kichwa kuuma. Juzi kati Jumanne nilikuja hapa nikaongea na mtumishi akaniombea, nikamuelezea matatizo yangu akaniombea. Nilipotoka hapa, nilipofika nyumbani nikamkuta mama amekaa, nikamwambia mama, nimetoka kwa mtumishi. Akaniambia sawa. Nikamwambia mama, njia inaniuma ila nasikia vibaya. Akaniambia songa ugali. Songa ugali. Kabla sijakula ugali tumbo liliuma sana. Nikala ule uji. Akaniambia kunywa kwanza uji, nikanywa uji. Baada ya kunywa ule uji nikajisikia vibaya. Mama akaniambia kula tena ugali, nikala. Akaniambia basi nenda kaoge, inawezekana joto. Na wakati nachukua maji naenda chooni, nikajisikia haja kubwa. Nafika chooni haja kubwa haikutoka. Kutoka choo kidogo. Baada ya kutoka choo kidogo, nataka kuamka, nikajisikia kupushi. Ikatoka kitu kikubwa kama mfumo wa ini.
Kama mfumo wa nini?
Kama mfumo wa ini.
Ini. Aha.
Lile ini limetoka kwenye njia ya kike.
Mpe Yesu makofi kwanza hapo. Piga makofi wewe.
Kitu kikubwa kama mfumo wa ini, ukubwa wake ni sawa na chungwa.
Chungwa. Aha.
Hilo dude lilivyotoka lina mizizi mizizi ndani yake, lina kama kumelemeta fulani hivi. Nikamwita mama. Mama, bahati nzuri mamangu ni mbovu wa miguu, hawezi kutembea. Mama akaniambia hebu lichukue hilo dude lishike na nailoni, limejaa damu. Nikalishika nikamwonyesha, akaniambia liweke, kesho tunaenda Jumatano kwenye maombi. Nikamwambia hapana, Jumatano hamna maombi. Nikampigia mchungaji nikamwambia, akaniambia lipige picha. Kwa kuwa sina simu kubwa, nikamwambia kakaangu. Kaka akawa ananibabaisha, mara ananiambia hivi.
Ulimwambia mchungaji yule kule, anamuita mchungaji yule pale. Yule. Wewe ndio ulimwambia upige picha, pige picha. Piga Yesu makofi wewe.